Na mbungi imetamatika hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Tulikuwa tunashuhudia mechi ya kukata kweli kati ya Yanga Princess dhidi ya Alliance Girl, mechi ambayo imeondoka kwa ushindi wa goli 5-0 kwenda kwa Yanga Princess. Niko hapa na commentator wangu, yupo Com 1, yupo Com 2. Huyu ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, huku yuko bwana maarufu kwa jina la Jimmy. Hivi ile jina lako jingine ni nani lile?
Ndio hilo hilo tu, twende nalo hilo.
Jimmy Kindoki. Tutembee nalo.
Hilo ndio liko duniani, haya mengine yaache huko, hayo ya kikazi zaidi.
Sawa, basi nikwambie kwanza habari za Silent Ocean. Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia nazo habari njema za K4S Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi nchini Tanzania. Yaani mimi usinione nimesimama tu hapa, nina ulinzi wa kutosha. Usiniguse. Hebu nianze na Komwani.
K4S hao.
K4S wana balaa, wana hatari.
Kwa hiyo unalindwa na nani sasa? Wewe kwa nini ulindwe?
Mimi na yaani mimi hapo ukinigusa wana vifaa wale, unajua na vifaa vya kisasa Alwatan. Unacheka nini?
Najua balaa la K4S Security.
Unaelewa? Yaani usinione mimi nimesimama hapa nina ulinzi. Yaani usijiulize uko wapi, lakini jua nina ulinzi wa K4S.
Malaika. Ehe.
Ulikuwa ukitangaza ile mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka mchezo unatamatika goli 5-2. Tupitishe kwenye safari ya kutangaza ile magoli kwanza.
Bwana, hakuna mechi inaboa kama mechi ikiwa haina goli. Lakini hakuna mechi unayotangaza ina raha kama ikiwa na magoli mengi, alafu wanafunga magoli wote wanafunga magoli ya kiufundi. Goli la kwanza la Mainako Hamisi, Football DJ, ilipigwa free kick pale. Mazoezini huwa wanafanya sana na Sebastian Nkoma. Pigwa free kick imeenda kugonga pale ambapo njiwa anataga pembeni. Yaani sio kwamba anapotaga njiwa, njiwa anataga kwa pembeni pale. Yeye ndio kaeka kwa pale.
Kwenye
Mainako Hamisi ilipigwa. Mainako! Umesikia hivyo? Mainako Hamisi huyo. Ile foul ilikuwa vile. Komtua kaeka mambo yake, msikilize. Msikilize Komtua.
kwa mtu naye ukarudi ukasema ukazungumza nini baada ya ile goli la kwanza la Mainako?
Ilikuwa ni papatu papatu, lakini Mainako Hamisi alihakikisha kwamba huu mpira kwa namna ambavyo ameuspin umeweza kuanguka na
Unaelewa hapo kuspin? Umeelewa kuspin hapo? Aliuspin, muelezee endelee.
Kuspin
kuspin manake wakati una ukavu mpira unakwenda unazunguka, ambapo upiga chini ndio inakuwa grass cutter movement, lazima wewe unakata majani kidogo kidogo wakati huo unazunguka. Lakini kwa sababu ule ulipigwa juu ukawa unazunguka, na golikipa kazi yake ilikuwa ni kuangalia namna unavyozunguka mpaka utakapoishia, ambapo obviously uliingia kwenye kimia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri. Binafsi niseme kwamba niwapongeze kwanza Yanga Princess kwa hiki ambacho amekionyesha leo. Kiukweli tangu mwalimu amepewa hii timu tunaona kabisa kuna mabadiliko yanafanyika, muda mchache, lakini kitu kinachoonyeshwa hapa ni kikubwa ambacho mwalimu labda angeweza kupewa hata miezi mitatu, lakini kwa siku alizopewa na tulichokiona leo, yes, ana deserve kuwa best coach.
Komtua huyo, maneno ya Komtua hayo. Na huo ndio uchambuzi alikuwa akiuweka sasa. Nilikuwa nazungumzia goli la kwanza. Goli la pili pigwa na Winket Kari, mchezaji wa kimataifa kutoka timu ya taifa ya Kenya. Uzuri Yanga Princess hakuna mchezaji ambaye hachezi timu ya taifa.
wote wanacheza
Chukua hiyo. Wote. Yupo mtu mmoja anaitwa Noela Patrick Luhala. Alikuwa kapteni katika michuano ya kombe la dunia iliyofanyika nchini India, timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17. Noela Patrick Luhala. Yule mwenzake anaitwa Fosca Kanenge, yeye anacheza timu ya taifa ya Kenya yule. Beki Kisiki. Kwa hiyo wachezaji wetu wote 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 wanacheza timu ya taifa.
timu ya taifa.
Aniela Wimananela, Burundi.
Kuna muda nilikuwa nakusikia wakati unatangaza ukasema
Unisikia kumbe?
huyu Safia yule golikipa wa klabu ya Yanga ni Diarra mtupu.
Diara mtupu, Salifu Safiatu anabala Safiatu Salif Muhammad kutoka nchini Ghana. Bernard Morrison alimwambia nitakupa $2,000 kama mkishinda mechi dhidi ya Simba. Haikuwa tu bahati, riziki. Yani unajua Duduke sijui alikuwaje ile siku Duduke rafiki yangu. Waliamka vizuri ujue wale, akakosa $2,000. Wachezaji wetu Yanga Princess safari hii ameamua makamu wa rais Arafat Haji kuwekeza kujizatiti kwenye kikosi cha Yanga Princess, na ndio maana wanaletwa international players. Angalia ule Diana Agogo anacheza namba 2. Sasa yule si Juma Shabani yule. Umeona maji aliyokuwa anamwaga Juma Shabani mtupu kibwana Juma Shabani ndio yule. Kuna mwingine tena Diana Agogo ulimuona? Sema uangalie mpira sio unasikilizaga nini? Diana Agogo.
Mimi nimetazama.
Ndio hivyo sasa nakwambia wachezaji wa Yanga Princess wote wanacheza katika timu zao za taifa. Pale katikati kuna kiungo mmoja anaitwa Mkata Umeme. Achana Football DJ Mainako alipiga foul na kuassist. Yupo anaitwa Saiki Mary Atinuke.
Sema Saiki Mary Atinuke. Sema majina yao matatu kwa heshima yake.
Saiki Mary Atinuke.
Saiki Mary Atinuke. Kuna mtu alikabwa katika mechi iliyopita Kariakoo Derby, akawa anapandisha kila sababu. Wewe kwani hiyo bukta ikutosha? Haina kamba, haina kila saa anapandisha bukta hivi. Mambo ya Saiki Atinuke anakaba mpaka kivuli cha kamba, kivuli cha kamba kinakabwa na Saiki Atinuke, anakaba vibaya mno. Amecheza hapa leo, ametolewa kipindi cha pili mwishoni mwishoni kwa kupewa nafasi Neema Pangamwene, mchezaji wa Kitanzania ambaye ni msomi. Yanga yenyewe kuna raha. Wachezaji wamesoma. Sijui nikupe historia ya watu wote. Kuna mtu anaitwa Blessing Ducapel Moloko wa Yanga Princess.
We. Ducapel Moloko wa Yanga Princess.
Blessings huyo, Blessing Cole Ducapel Moloko anakimbia kuliko, umeona huu uwanja huu kuanzia mita 100 hii dakika 3 anapiga raundi zaidi ya 15 ndani ya dakika 3 anapanda na kushuka, anakwenda kumwaga majalo. Huyu anaitwa Blessing Nkuru Ducapel Moloko, amesomea uandishi wa habari. Kama leo asingecheza tungekuwa naye na Jimmy Kindoki pale, tunacheza naye, tunatangaza naye. Mambo ya Yanga Afrika. Goli la pili sasa inapigwa na Win Ketkari. Aniela! Msikilize kwa mtu asemaje.
Nije kwa mtu anatabasamu.
Unajua Alwatani wala ana mdadi, umeelewa? Wakati tunatangaza hilo goli ilimbidi Alwatani asimame, umeelewa? Sasa nikawa najiuliza hawa akina Mpenja nao huwa wanasimamaga huko studio?
Lazima asimame. Hebu muulize Mpenja, muulize Mpenja.
Mpenja na James Samuel, nyinyi huwa mnasimama kama ambavyo sisi tumesimama?
Kutangaza magoli leo.
Kwa sababu goli ambalo linafungwa kiukweli, ukimtazama namna ambavyo mchezaji anavyoupiga ule mpira, namna ambavyo ukuta ulivyokaa, golikipa alivyohakikisha amepanga safu yake ya ulinzi, bado goli linaingia. Nikamuuliza Abdulaziz, watu sasa hivi wana mjadala, umeelewa, kwamba kwa nini magolikipa wengi wanafungwa kwenye free kicks? Je, ni uzembe wao au ni ubora wa aliyepiga? Lakini leo tumepata majibu kwamba sio uzembe wa golikipa. Mwisho wa siku tunaamini mchezaji mzuri anakuwa na calculation nzuri zinazompelekea kuweza kufunga vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa namna ambavyo Abdulaziz alikuwa amelitangaza lile goli na mimi jinsi nilivyolichambua, tulikuwa tunamzuka na mdadi tukasimama wote kule juu.
Kwa pamoja.
Yaani kama kuna mtu aturekodi angeona hivi tumesimama hivi unatangaza mnafanya
Unaona? Mashabiki wanajiuliza, mbona si watangazaji mbona wanashangilia? Tukaambia hiyo ndio inaitwa utatoa utoi.
Sawa bana, Alwatan, magoli ni mengi sana ambayo yamefungwa. Mimi nataka uniambie nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka mchezaji bora katika mechi hii?
Mainako football DJ wa mpira kafunga goli, katoa pre-assist. Alafu hajachoka. Unajua yule achoki, yani yule Mainako wakafanyiwa tu operation, wampige vile vile. Wanaita x-ray kuangalia vitu vya ndani, CT scan. Huyu kidogo amesoma. Hamna mtu amepita na CT scan akapigwa vile vitu, huenda yale mapafu wameyatoa, wameweka mapafu ya farasi, mapafu ya farasi yule farasi wa vita, sio farasi bwege, farasi wa kule Kokobisha kupiga picha, farasi wa vita yule pale. Mainako Hamisi ana dribble, anajua kutoa pasi, ana kila sifa ya midfielder bora, ana ball control, ana pass accuracy, anaweza kukimbia, ana speed, ana nguvu, ana sexy.
Maina.
Raha kuangalia Mainako akicheza kuliko kuangalia mashindano ya Miss Dunia. Ni raha kumwangalia Mainako akicheza kuliko kutazama nitakwambia.
Acha.
Nitakwambia.
Usiseme.
Nisimamie. Ule mchezo kila mtu wakiangalia kila mtu akaa kimya.
Usiseme, usiseme, nitakimbia. Basi.
Bwana anaitwa Nafsi Habari kule.
Sawa, tumalize na mwitikio wa mashabiki. Unauonaje?
Wallahi mashabiki wa Yanga hatuna cha kuwalipa. Sio waliokuja hapa, sio walioangalia YouTube. Kule YouTube mpaka kulijamu hivi walikuwepo watu wengi wanatazama mechi yetu Yanga Princess dhidi ya Alliance Girls. Mambo yalikuwa mazuri sana. Tunawashukuru wananchi waliotokeza na tunawashukuru pia wananchi waliotazama YouTube.
Asante. Asante. Bana Jimmy, nimalize na wewe sasa.
Naam.
Ulikuwa nafasi yako mtu na tujaribu kutupitisha namna ambavyo ulikuwa ukiasimulia. Alwatan anaanza, wewe unakuja unayamalizia.
Ya, haikuwa kazi rahisi. Mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba wakina Mpenja na James Samuel na wengine wanapochambua na kutangaza mpira kwamba ni kitu chepesi, lakini haikuwa kitu rahisi kwa sababu kwanza unatakiwa uwe mwepesi wa kuweza kuanalyze tukio na kuweza kulizungumzia vizuri, lakini lazima uwe na information kidogo ili uziweke mtazamaji aweze kupata kitu kulingana na hilo tukio lilojitokeza. Lakini pia lazima uwe na maneno ambayo tunasema ya kuburudisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kutumia ile edutainment, umeelewa? Yani education kidogo na entertainment.
Una maneno sana Jimmy.
Kwa hiyo hii sasa niwaambie tu akina Mpenja wakae mkao wa kula, sisi vijana tunakuja na hii Yanga TV sasa, kama mwendelezo utakuwa ni hivi, Maana yake watu wanaweza wakahamia huko kwetu. Sasa akasema bana, nataka tumsikie Alwatan pamoja na Kindoki leo ana kitu gani?
Wana kitu gani?
Umeelewa? Kwa hiyo akina Mpenja wajiandae, tunaweza tukachukua ajira zao.
Bana, nimepita kwenye page ya Young Africans pale Instagram, nimeshuhudia balaa. Hii video wewe Jimmy umeiona hii? Hii video umeishuhudia? Kama ambavyo mimi nimeishuhudia? Hii video.
Si mchezo. Hii nimeshuhudia, naifahamu.
Hapo kuna bendera ngapi zinapita na unaweza ukatuambia ni bendera kutoka nchi gani?
Mimi nimeziona ni bendera mbili, lakini bendera hizi maana yake ni kwamba inawezekana
Hii unaziona? Inawezekana.
hayo mataifa, inawezekana hayo mataifa yanaweza kasababisha baadhi ya watu wakatumia painkillers.
Kwa maana
Vyuma vitakavyotoka kwenye hayo mataifa, watu watatumia painkillers, dawa za kupunguza maumivu,
kulala usiku wa leo.
kwa sababu baada ya utambulisho wa hao wachezaji, mimi nina uhakika kuna watu wanaweza kusema bwana, basi mimi msimu huu tena mpira sitaki kufuatilia, watabaki Yanga tu. Baada ya huo utambulisho, mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu unajua nikiongea mengi nitakuwa kama na tawanyima watu uhondo, kwa sababu kuna application kule Yanga app inawasubiri ili wakitoka waende kule wakaone nani mchezaji gani ametambulishwa. Sitaki kuwamalizia uhondo,
Lakini unafahamu.
lakini mashine ambazo Yanga inakwenda kutambulisha is mbili.
Leo saa 5.
Kuna watu watauchukia mpira, watasema kwa msimu huu sisi basi, ile utatoa utoi, push to start, football entertainment, gusa unase, ndio inahamia Yanga hapa sasa. Manake hakuna mtu atakayeweza kutia mguu. Sisi kidogo wakiingia wamepigwa moja wanachekelea. Sasa hizi naenda kupiga, na hii nimwambie hata engineer, nimuombe engineer else. Hiki ndo kipindi cha kuwapiga watu goli nyingi sasa. Si wamekimbia kule. Kule si wamekimbia, maana tungekutana nao, lakini wamekimbia. Wameumaliza mwendo, wameondoka, sawa bwana, wakavuliwa na ubingwa. Sasa sisi tuliobaki tutahakikisha kwanza tunapambana kwetu tuweze kuchukua, lakini mwezi wa 4 kwa vyuma hivi sisi tunaenda kupiga mtu nyingi. Maana sasa hizi wao si muunganiko hawana, si wameleta mwalimu mpya. Kwa hiyo mwalimu anahitaji muda atengeneze timu, wakati yeye anahitaji muda, si gari ishawaka. Unategemea kinatokea kitu gani? Kama Yanga Princess hivi, je, hao wengine? Sasa mimi siwaambii timu inayokuja kucheza na Yanga akili kichwani mwako. Paki basi. Huo ndo ushauri. Paki basi. Ukijifanya wewe unafunguka goli 5.
Mimi nataka kufahamu. Wewe unasema unajua lakini hautaki kumaliza uondo wote. Bendera hizi mimi nikiziangalia Jimmy.
Nikitaja hizo, nikitaja ndo najaribu, ndo unawafunua watu. Kwa mfano, wewe ukasema ni Ghana labda mfano. Mtu moja kwa moja atajua mchezaji fulani amewahi kutajwa tajwa hapa, anatokea nchi fulani. Mimi naacha kusudi. Sio, umenielewa? Naacha kusudi kama kitendawili. Ila sasa kwa vyuma hivi vinavyokuja sijui.
Vina balaa.
Nchi si umeziona hizo? Si mataifa ya mpira? Kuna nchi ya kubahatisha hapo?
Sawa. Hakuna.
Basi watu watulie. Kwa kupitia Mpenja TV watapata habari baada ya Yanga application na Yanga TV kumaliza ile zoezi.
Watu watashuhudia wenyewe.
Leo hii hatuongee mambo mengi. Leo hii tukishamaliza kumpasua Singida, watu hawalali, tunaambia msilale kwanza wala msisherehekee, kuna sherehe nyingine.
Inakuja.
Alafu baadaye tunaunganisha sherehe mbili kwa pamoja.
Mimi nikushukuru Jimmy, nenda ukatazame boli alafu baada ya boli mimi nitakutafuta kesho uniambie balaa la wachezaji ambao watatambulishwa leo ile saa 5.
Sawa. Sawa. Nashukuru sana.
Kila la heri.
Haya.
Bana, mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Jimmy Kindoki. Amesema hataki kufunua moja kwa moja ama kusema moja kwa moja haya mataifa mawili ya hawa wachezaji ambao watakwenda kuwatambulisha siku ya leo ni kina nani. Mimi nilikuwa natamani kujua kama ambavyo wewe mwanamichezo unatamani kujua, lakini nikwambie jambo moja, usikae mbali na Mpenja TV kwa sababu kuna mazuri ambayo Naitwa Latifa, nilikuwa na Will Trend Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nilikuwa nikizungumza michezo kutoka hapa uwanja wa Uhuru. Nikwambie habari nzuri za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Nazo pia habari njema za Chimwene Safari, wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na ya kisasa, wanaweza kusema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo yanafanya safari zake. Kutaka kukata tiketi, fika pale Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho kwa ajili ya kukata tiketi ili uanze safari zako ni kila siku. Lakini pia nazo habari za Vunja Bei, wanauza kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Mpaka wakati mwingine tena, mwana michezo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tunapatikana pia Instagram kwa jina moja la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.